Maeneo makubwa matano ya joint ambayo yatakujulisha kwamba una osteoarthritis ama hali ya gegedu kusagika, jambo linalopelekea maumivu makali, kukosa mwendo na hata kushinikiza upasuaji. Hivyo ni maeneo ya msingi ya kuyazingatia unapoona dalili, chukua hatua haraka. Hakikisha umenifollow, lakini share video hii kwa watu na wajali watano tu. Eneo la kwanza ni magoti. Maumivu yanayoanza taratibu sehemu ya goti yakiongezeka unapopanda ngazi, kuchuchumaa au baada ya kukaa kwa muda mrefu. Hiyo ni ishara kwamba tayari gegedu zimeanza kusagika kwenye goti. Eneo la pili ni eneo la nyonga. Maumivu yanaongezeka sehemu ya nyonga unapotembea, unapotoka kuamka kutokana na inflammation pamoja na uwazi wa nyonga kuweza kupungua. Eneo la tatu ni mgongo wa chini ama sehemu ya kiuno. Uchakavu wa pingili za mgongo hupelekea kukakamaa kwa mgongo kuna kuambatana na maumivu makali sana. Eneo la nne ni shingo. Maumivu ya shingo unapogeuka au unapotoka kulala unahisi ugumu pamoja na shingo kukaza. Na eneo la tano ni vidole, kuhisi maumivu makali vidoleni, uvimbe kwenye jointi za enka za vidole na hali ya kukakamaa. Hiyo ni ishara pia kwamba una osteoarthritis ya vidole. Video inayofuata nitakuonyesha njia za asili ya kutibia changamoto hii. Hakikisha umenifollow, comment na share video hii kwa unaowapenda.